Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mrembo kutoka nchini Uganda ambaye tunafahamu kabisa kwamba makazi yake ni huko South Africa, na sasa hivi tunaona kabisa kwamba anazidi kutuonesha vitu mbalimbali, na tumekwisha kukuletea moja kati ya story ambayo ilikuwa imetrendi kwa muda mrefu sana mitandaoni, lakini kwa sababu tulikuwa hatupo, tumeona ni bora tukupitishie chapu alafu tuendelee na mambo mengine, kwamba ni ile story ambayo aliweza kumposti mtoto wake akiwa amekatakata masofa na akaja tena akaposti tena akiwa amekatakata tena vitu vyake ambavyo alikuwa ameviagiza pale nyumbani. So design kama Nillan akaonekana kuwa ni mkorofi mtundu sana, na akasema kwamba huyu mtoto atasababisha nimkate kichwa bure niende jela, Nikafungwe mimi, na ndege zikiruhusiwa tu mimi lazima huyu mtoto ni mtume kwa babake aende akasumbue pia huko, maanake aje apasue pasue makamera ya studio, apasue pasue mamaiki manini, basi huenda babake akavumiliana nayo mambo.
Nikafungwe.
Lakini Zari inavyoonekana ni kwamba hayupo tayari kabisa na ameshachoshwa na huyo mtoto, ameshachoka kabisa.
Choka.
Sasa ukiachana na hiyo story ni kwamba Zari pia ameweza kuonesha kwa upande wa pili kwamba sasa hivi tunamuona mtoto wake wa kiume ameanza kuwa mkorofi, lakini kwa mtoto wa kike kazi zinaendelea kama kawaida.
Kweli.
Na tunafahamu kwamba juzi juzi hapa iliweza kutumwa ile kitchen, kitchen ya watoto, jiko la watoto unajua, na tukaanza kumwona pia hata mama yake baada tu ya kuwa limefikishwa hilo jiko, kesho yake tukaanza kuona kwamba lile jiko linaanza kufungwa.
Yeah. Yeah, jiko lile. Kia.
Unaona, maanake lianze rasmi kwa kutumika, unaona. Na Zari pia akawa anaagiza pale kwamba Tiffah, I need a tea. Unaona kwamba Tiffah nataka chai. Unaona, sasa okay mom, kanaenda kuchukua chai kanamletea.
Nakuletea. Nakuletea.
Unaona, sijui Tiffah sijui yani design kama Tiffah akaonekana yuko very very busy kumhudumia mama yake, na inavyoonekana ni kwamba Tiffah anapenda sana kupika.
Yeah.
So tulikuwa tunajiuliza kwamba kama Tiffah akapewa jiko na kazi ya kupika ni ya mwanamke, ni Tiffah ndo anaandaliwa kuwa mke bora, kuwa mama bora, kuwa mwanamke bora wa familia.
Yeah, of course. Unajua mi nataka kusema kwamba Zari anaishi ni tajiri, ana pesa. Babake na Tiffah ambaye ni Diamond Platnumz ana pesa. Kwa hiyo Zari anajitahidi sana kumlea mtoto Kiafrika zaidi kwa sababu unajua alikuwa anaweza, unajua hasa Watanzania sisi matajiri, unakuta mtoto ashafika na miaka 10 au miaka 20 kabisa afu ajue kupika.
Mpaka uzee, wengine wazee.
Tunachukulia mfano star wetu hapa mtangazaji wa Clouds FM. Huwa anasema kwamba hajui kupika Ya Diva.
Diva.
Kwa sababu tu kalelewa yale malezi fulani ambayo yani akitoka shule afue nguo za shule, akifanyia yani kazi yake ni kusoma, unajua. Lakini kumbe unajua unamwandaa mtoto kuja kuwa bomu baadaye, anakuja kupata mwanaume afu hajui kupika.
Kweli, kweli.
Wewe utakuvumilia hujui kupika?
Hawezi.
Hujui kupika chapati, hujui kufanyeje, hujui yani kila kitu wewe hujui. Kwa maana yake itafikia hatua mimi nitakuchoka, nitakufukuza. Kwa Zari anachojitahidi sasa ambacho mimi nampa hongera ni mwanamke fulani ni wa Kiafrika kwa kiukweli. Yaani anamfunza mtoto hata kama ana nafasi ya kuwa na pesa lakini bado anamfunza mtoto kufanya zile kazi zote za nyumbani.
Kweli.
Ndio sometimes unakuja mwana ana date.
Sasa kwa mfano Diva anasema eti anataka mwanaume atoe bilioni 1.5 alafu ajue kupika.
Ajue kupika.
Wewe si upuzi huo.
Uwezo hakuna uwezo kupata mwanaume.
Puzi huo.
Lakini asivi naona labda akishapata mwanaume naona anakuwa na posti mshikaji fulani hivi mzungu. Kwa hiyo nahisi
Unajua hata juzi juzi hapa pia aliweza kusema kwamba nimepata mwanaume lakini sio Mtanzania.
sio Mtanzania. Kwamba yupo kwenye uhusiano lakini na wewe mtu sio mhusiano, sio Mtanzania. Na sivyo naona anakuwa na post mshikaji mmoja fulani hivi anakuweka Insta story ana mzungu fulani hivi.
Mzungu.
Kwa hiyo anatoka England sijui alisema from England sijui ni vitu kama vile. Kwa hiyo akishapata mshikaji lakini sasa labda atamvumilia kwa sababu yeye unajua tamaduni za wazungu tofauti na zetu. Sisi kidogo nataka mwanaume akute amepikwa na mke wake. Unaona chakula kama unafua nguo fua, yani kuta unafua majinsi wewe mwenyewe. Sio tena weka simu kwenye mashine simu imekuwaje, hapana. Unachotaka ufanye kazi zote wewe.
So Tiffah bwana, sasa hivi anaonekana licha kwamba mama yake anamfundisha kila kazi, lakini leo pia akaamua kusukuma chapati. Chapati.
Kamsukumia chapati za anamfundisha kazi. Yaani sidhani kama zile chapati ni za kula lakini anamfundisha fanya hiki.
Ni za kula pia, zikiiva vizuri mbona anakula?
Zile zitakuwa na masikio. Zile unajua zikuta huku imerefuka huku imekuwa ndogo.
Lakini zinalika. Unajua hata Zari pia hajui kupika chapati vizuri eh?
Na ndio maana anampa mazoezi mtoto wake.
Kwa sababu alishawahi kupika chapati Alafu zile chapati zikawa yani ndo masikio, ukisikia masikio hazieleweki, yani mikunjo hazieleweki, miguu
Hazieleweki, yani mara miguu, mara masikio, mara macho, chapati katikati haieleweki, yani imejikunja kunja ovyo ovyo.
Yani katikati imeungua, pembeni mbichi, yani ni chapati fulani hivi ambazo watu waliweza kuzidisi sana, lakini akasema kwamba leo mi nakula chapati na kweli alizila.
Sasa si za kwake.
Alizila za kwake.
Kwa ndo maana anajitahidi.
Kwao na Diva pia naye akaja kupika naye chapati, zilikuwa ni vituko.
Sasa chapati zilikuwa na miguu, meno, chapati zina tumbo. Hatari sana kikweli.
Kwa hiyo ilikuwa ni balaa sana, lakini sasa hivi tunamwona Tiffah naye pia ameamua kuingia jikoni na kuanza kupika rasmi, anamfundisha.
Anamfundisha. Yaani mimi nafurahi sana, yaani mimi nafurahi kikweli. Zari mimi nampa pongezi. Yaani Zari ni mwanamke wa Kiafrika real. Unajua, yaani japokuwa hana ule kuact kwamba mimi si mtoto wangu, sitaki aende jikoni, hapana.
Hanaga kuact.
Yaani kikawaida kabisa. Yaani jinsi anavyowalea watoto nitakuwa aende hivyo hivyo. Yaani lakini si Watanzania sasa tuna matatizo gani? Yaani mtu ukiwa na vipesa kidogo, mfanya kazi, nguo za shule mfanya kazi. Wewe mtoto wa kazi, maana huoni nguo zimechafuka.
Mtoto anakuwa bomu tu.
Mtoto anakuwa ni ajui.
Unaweza kukuta Tiffah pale anajifulia.
Sometimes anaweza kuwa anajifulia vinguo kama nini, labda sitakatishe, lakini kwa sababu unajua yeye mwenyewe tunamuona. Unacheki kama kashika mopa na deki ndani anafanyeje, unaona?
Atakatishi lakini anapiga.
Japokuwa wanamrudisha, lakini unaomsha huyu hapo ana juhudi ya kufanya kitu fulani. Kile watoto wengine anamkia kwenye movie wa kibongo bongo. Mtoto kwenu mna hela, anamkia kwenye movie. Ile imesha episode ya semana ngapi? Ile si imekwaje? Yaani yeye afanye kazi kwa sababu baba ndo wale mabinti washakuwa mkubwa na miaka 30, ile kujibebisha, basi anakuja babake, hey, daddy si nini, unajua vile vinaboa sana, yani wale madada hivyo, yani daddy si nini nini, daddy daddy nini, wewe ni binti itakuwa ukae basi bongo bongo basi, unajifanya uzungu mwingi wakati wewe ni Mtanzania.
Mtoto kama huyo piga banzi huyo.
Tena unaishi ndani ndani Mbeya kule ndani Chitoholi huko Mtwara ndani kabisa kule, alafu unajifanya ubebi bebishe. Zari anamlea mtoto wake katika maadili ya Kitanzania na ya Kiafrika kwa ujumla, kwamba mtoto wa kike ipo siku utaolewa, utakuwa na kwako, hatujui maisha yatakuwaje kule mbele.
Kweli. Kweli.
Umemlea katika maisha fulani ya kitajiri, baadaye maisha yanabadilika, hela mnaishiwa, yani hela mnaishiwa kabisa, mnarudi maisha ile low key, yani mnarudi maisha yale ya chini kabisa.
Kweli. Kweli. Mnakuwa pe.
Kwa hiyo mtoto wako ushaga mlea kiaiai, alafu mwisho wa siku sasa ndo maisha yamebadilika, anatakiwa aolewe, hajui kupika, hajui kufua nguo, alafu anatakiwa aolewe na mtu mwenye yuko kule ndani, hata labda hata Bukoba kule Muleba ndani kabisa kule.
Ndani ndani huko.
Yani hujui mtoto anataka anacheza na ndizi, anapika ndizi, anafua manguo au machimboni kule Geita kule wanachimba madini kule. Alafu wewe ndo kuja unaanza kusema mtoto wangu si atakuaje, si ni nini, hautaki wafanye kazi.
Kweli.
Zari mimi nampa pongezi sana.
Mtakuwa muandae mtoto wako kwa sababu unajua leo upo kesho haupo.
Akiwa mapema. Yeah.
Unaweza kuondoka duniani mali zote ambazo umeziacha.
Watu wakanyoa bia siku ya msiba. Yaani wanakuagiza tu pombe, pesa ipo. Leteni crate 100. Leteni fuso 9 au nendeni TBL mkaambia walete zote za kiwandani. Hela yako unafanya matumizi ya watu wengine, alafu mtoto wale watoto wanaanza kulia. Maisha yanabadilika sana.
Kweli. So manake maisha yakachenji kwa watoto. Na watoto walikuwa wameshawakuza katika malezi fulani ya umama mama au malezi fulani hivi ya kudekadeka, unakuta wanapigwa na maisha. Mwisho wa siku naye anatamani hata kujiua.
Yeah, ndio hivyo. Wengi mtu tunaona, unajua tunaangalia kwenye season lakini maisha waga yapo live kwenye movie tunaangalia kwamba walikuwa na pesa baadaye wakawa wameishiwa, mtoto akaanza kuteseka.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtoto ulimjenga katika hata kama kuna mna pesa ile ukamjenga maisha fulani ya kumwaminisha kwamba nitakuwa fight, nitakufanyeje. Ndio maana kina Rafael tunaona wanafungua ma channel YouTube, wanakuwa na post vitu ili waweze kupata one day wao wanapata hela yao kama wao. Sio kwamba wanakosa pesa wale, unaona?
Kweli.
Pesa wanazo kabisa kiasi kwamba mama iseme mimi nataka dola 500 sasa hivi nataka nifanye kitu fulani, anaweza kapewa. Umeona? Lakini kwa nini hizi pesa za mama tu au za japoni za familia? Kwa nini mimi sio na pesa zangu? Ndio maana hasa yeye mwenyewe anawajenga na nyinyi mtakuwa mjitegemee, kila mtu kwa kipaji chake.
Kweli.
Jiendeleze, mtu akusupport kukiendeleza, lakini sio kwamba utegemee pesa kutoka kwangu kwa kila kitu.
Kweli. Kweli.
Ndio maisha ambayo Zari anawajenga wale watoto. Of course ni maisha fulani ambayo yako poa sana.
Kweli.
Zari ni mwanamke kwa hilo.
Yeah, Zari ni mwanamke, tunaita ni African woman, au sio?
Kwa hilo mimi lazima nimpongeze kiukweli, lazima nimpongeze. Na wanawake wengi wanatakiwa wale ambao kidogo mna nafasi ya pesa, mwige basi baadhi ya maisha yao, mnabadilisha mifumo ya kuishi.
Kweli.
Usimlee mtoto kwa kumlea kwamba hata kumpiga tu kofi, akipigwa na jirani anatukana, anapita mzee wa watu, lione hilo libabu, akipigwa anakuja analia, unataka kufungua kesi mahakamani kwa sababu una pesa. Na kwa sio maisha hayo kikweli.
Yeah. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.